Ismail mwenye umri wa miaka 7 kutoka.
Akizungumza katika mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na uongozi wa jimbo la Kikwajuni, amesema iwapo waumini wakiwa wamoja kulea watoto kwa misingi hiyo, watawasaidia kujiepusha na vishawishi vinavyosababisha mmomonyoko wa maadili. Katika mashindano hayo washindi wamekabidhiwa zawadi pamoja na fedha taslimu, ambapo pia viongozi wa jimbo hilo wakimkabidhi msaada wa fedha kwa waathirika wa maafa na kutoa posho kwa walimu wa madrasa zote za jimbo hilo.
Sio tu utawapa neema hapa duniani, lakini hapana shaka yoyote ni ishara ya kufanya wema kwa Mola wenu, na inshallah dua yenu hii Mwenyezi Mungu ataipokea, awape pia na malazi mema kesho akhera peponi. Amin. Sisi sote tupate baraka hizo tuliopo hapa na wenzetu wasiokuwepo hapa.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Vuai Mwinyi Mohamed ameshiriki katika mashindano ya kuhifadhi Quran katika mkoa huo na kuwataka wanawake kuunga mkono juhudi za wenzao walioanzisha jumuiya ya kuhifadhisha Quran.
Mmekaa pamoja na kuunda jumuiya hii. Hilo ni jambo zuri sana. Hilo ni jambo zuri sana, na naomba muwahamasishe na wengine muwe na jumuiya kubwa kama hii yenye uwezo mkubwa.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.